Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali unababaika. Manake sasa ama leo.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Enyi ndugu waumini, na kuhusieni kama ambavyo nastahiki kujihusia nafsi yangu juu ya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu. Katika maudhui ya tahadhari ya Muislamu juu ya makosa ya ulimi, tulifika katika sehemu ya sita ya maudhui hii, na tukawa tunazungumzia aina saba za makosa ya ulimi ambayo ni vigumu sana katika aina hizo mwanadamu kuepukana nayo, kwa kuwa ni binadamu, anaishi na watu, anakuwa akitumia ulimi mara kwa mara katika maisha yake. Hapa amezungumza na huyu, na wakati ule kamezungumza na mwingine, anazungumza na mtu mmoja mmoja na anazungumza na watu wengi. Huyu ni mfanya biashara, anazungumza na wafanya biashara wenziwe, na mwingine ana nafasi pako pahala, yeye ni mwajiriwa, anazungumza na waajiriwa wenziwe. Hawezi binadamu kuishi na wenziwe asiutumie ulimi. Sasa katika kuutumia ulimi kuna makosa kadha wa kadha, makosa ambayo anapokuwa mtu ndani ya ibada maalum, kwa mfano ibada ya saum, akiwa na makosa ya ulimi, saumu yake huharibika yote, ikapotea kabisa. Akiwa kwenye ibada kwa mfano ya hija, akifanya makosa ya ulimi, basi huenda ibada yake Mwenyezi Mungu akaikataa yote. Na wakati mwingine anafanya ibada ya zaka au sadaka, akifanya makosa ya ulimi, Mwenyezi Mungu anasema la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, musizibatilishe sadaka zenu malipo yake kwa maneno ya masimbulizi na maneno ya maudhi. Hapa panatumika ulimi. Ushafanya ibada nzuri, umemsaidia mtu, umefanya mambo ya khairati, lakini baadaye akafuatishia mtu ulimi vibaya, ameleta maneno ya masimbulizi na ameleta maneno ya maudhi. Hata kama kampanini mtu, basi ibada yake ile inaharibika. Hakadha katika makosa aina saba ambayo ulimi unakuwa unafanya kazi sana kwenye makosa hayo, tulikuwa tukiishi katika sehemu ya sita kwenye al-afatu thalitha, ovu la tatu la ulimi. Ovu hili la tatu tukasema Atakalumu bilfahsh, ni kuzungumza kwa kutumia maneno machafu. Wasabi, na kuleta matusi ya nguoni. Walbadhaa, na kutumia mafumbo kwa namna ya kumtukana mtu vibaya, kumvunjia heshima yake. Washatmi, na kuleta matusi mengine madogo madogo. Fa inna ba'dha nnasi, tukasema baadhi ya watu, ya'tadu nutqa, wanajizoesha kutamka bilaanil ashkhasi, kwa kulaani binadamu wenzao. Hivi ndo ulimi wake mtu nakwenda hivi siku zote. Wadawabi, na wakati mwingine analaani wanyama. Wal amakin, na kulaani mwahala ambamo mwahala hamna makosa, dunia tu, ardhi tu. Kama kuna makosa basi wafanya binadamu. Fayakunu nutqu billaana, basi inakuwa matamshi yake mtu kwa laana ashalul alfadhi, ni matamshi yanayoonekana mepesi sana kutamkwa na mtu huyo. Ashalul alfadhi alaihi, ni katika wepesi wa matamshi juu yake. Wa rubbama, na huenda yuwajihu biha, akayaelekeza maneno hayo ya laana, sadiqahu, kumwelekezea rafiki wake, wa sahibahu, na sahiba wake, alaziz alaihi, ambaye ni mtukufu sana kwake, kama vile mke au kama vile mke kwa mume. Kwa kuwa amezoea na ndo mazungumzo yake, kila akenda barazani, baraza yake mbaya sana inazungumza maneno mabaya, akirejea nyumbani hawezi kuzungumza lugha nyingine, atazungumza lugha ile ile ya barazani. Na kama kule kwenye baraza kuna maneno ya kuambiwa binadamu mbwa, nguruwe, basi mpaka mkewe mtu akija nyumbani atakuwa ni mbwa na nguruwe vile vile. Hakadha, hawezi kuvuka, hawezi tena mtu kujirekebisha akiwa nyumbani kwamba atakuwa vingine na akiwa nje atakuwa vingine. Binadamu mwepesi sana wa kulemaa kwa lolote atakalojizoesha, ikiwa jambo la ulimi au jambo la mkono au jambo la miguu, hata mwendo kama atajizoesha kumwiga mtu, basi mara moja analemaa, anakwenda kwenye mwendo huo. Namna ya kusema kama atakuwa anamwiga mtu, au namna ya kusoma kama atakuwa anamwiga msomaji fulani, basi mara moja binadamu hulemaa, hata akijitahidi vipi baadaye kutaka kubadilisha ende vingine huwa hawezi. Huwa anachukua tabia ile ile ya mtu ambaye anamuiga, tabia ambayo kaizoea. Basi utaona laana huelekezwa hata kwa rafiki kipenzi. Na tukasema waqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume kasema, la'anul muslim, laana ya kulaaniwa muislamu, kakatilihi, ni sawasawa na kumuua muislamu huyo. Unapomlaani Mwenyezi Mungu kiumbe chake aliyemuumba hataki laaniwe. Kama kuna laana basi ni yeye muumbaji ndiye mwenye nafasi ya kumfukuza katika rehema zake kiumbe wake. Kwa maana hiyo inakuwa kamlaani shetani. Kwenye Qur'ani inasomwa laanahu Allahu, Mwenyezi Mungu amemfukuza katika rehema zake, amemlaani. Lakini mja wa Mwenyezi Mungu huna ruksa ya kumlaani mtu. Tukasema kwamba ile laana unapoipeleka na inakwenda inafanya research, nimepelekwa pahala ndipo, naam, inavuruga. Lakini laana kama utampelekea ambaye hastahiki laana, basi laana hurejea nyuma, haiwezi kumwangamiza mtu bure, inamrejea mwenye kulaani sasa, na inakuja inampiga vibaya. Aogope mtu kulaani ovyo. Laanul muslim, laana ya muislamu, kakatlihi, kama kumuua yeye. Waqala alayhi salatu wassalamu, na akasema juu yake rehma za Mwenyezi Mungu na amani pia, laisa almu'minu, hawi mwenye kuamini, bitaani, kwa sifa ya matusi, abadan. Imani lazima iondoke.
Hawi mwenye kuamini kuwa na sifa ya kutukana tukana ovyo, walaani, na kuwalaani viumbe wengine ovyo, wala alfahishi, wala mu'min hawezi kusifika na maneno machafu kwenye ulimi wake, wala albadhi, wala kutumia uvundo wa maneno kwa kutumia mafumbo ya kuwapiga watu vijembe. Waqad la'anat imra'atun, tulifika hapa katika maudhui yetu. Kuna mwanamke mmoja alilaani naqatan laha, alimlaani ngamia wake, mnyama hayawani. Ana makosa gani mnyama asiokuwa na akili? Ukizipeleka laana kwa paka na mwingine na mwingine, basi kama hakustahiki kulaaniwa, huenda zikakurejea mwenyewe laana ile, huenda laana ile ikakurejea mwenyewe. Nenda naye yule hayawani kwa mujibu ya uhayawani wake alionao. Si unamuona mwenzako hana tanguo ya kuvaa kwa sababu ndo hayawani, hana akili. Wewe huwezi sawa sawa na yeye, wewe unavaa nguo, huwezi kutoka mbele za watu, na kwa hivyo kuwa na tabia za kibinadamu. Mwanamke mmoja akiwa safarini na Mtume Mwenyezi Mungu yupo katika safari ile, alimlaani ngamia wake. Faamara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, basi Mtume akaamrisha biakhdhi ma alaiha, kichukuliwe kila kilichokuwa juu ya ngamia yule alichotwikwa kubeba mizigo ya watu, aondoshwe. Ondoweni mizigo kwenye ngamia huyu alolaaniwa huyu. Watarkiha, na kwamba aachwe ngamia ende zake, maana kishalaaniwa. Tena unamlaani vipi ambaye anakusaidia kakubebea mizigo, unamlaani vipi? Mtume kakasirika, anasema ya kwamba kiondoshwe katika mgongo wake ngamia kila kilicho juu yake, watarkiha, na awachwe ngamia free ende zake. Waqala, na Mtume akasema, la tushibna, hawezi kufuatana na sisi naqatum mal'una, ngamia aliyelaaniwa. Mwondoweni hapa ende zake, shalaaniwa. Wewe unakwenda kumlaani kiumbe ambaye anakubebea mizigo yako. Mwenyezi Mungu anasema wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha. Wal khayla, Mwenyezi Mungu amekuumbia ni farasi, wal bighala na nyumbu, wal hamira na mapunda hawa, litarkabuha, kwa ajili mpate kuwapandia, wakupelekeni safari zenu. Wazina, na pia ni pambo peke yake, ni pambo la kumfurahisha mwanadamu anapomwona farasi alivyojipanga safu safina, namna anavyokwenda miendo yao ni pambo. Wayakhluqu ma la ta'lamuna, na ataendelea Mwenyezi Mungu kukuumbieni vipando vingine vya usafiri ambavyo nyinyi mliokoleo duniani. Wakati huo Mwenyezi Mungu anazungumza na watu kwenye kiza cha ulimwengu, nyinyi hamtambui vipando kama hivyo. Akasema tena katika aya nyingine ya sura hiyo An-Nahli, watahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bishiqqi al-anfus. Hawa wanyama hawa, watahmilu athqalakum, na wanabeba mizigo yenu mizito, ila baladin, wanaifikisha mpaka kwenye miji, lam takunu balighihi, nyinyi hamuwezi kufikisha mizigo hiyo. Kama ni binadamu hamna uwezo ule, lakini atumike ng'ombe, avikwe gari, atumike punda, atwikwe soji, atumike mnyama, hapo ndo mtafika katika safari zenu. Lam takunu balighihi, nyinyi hamkuwa wa kuweza kuifikisha mizigo ile kwenye miji hiyo, ila isipokuwa kama mtafika nayo bishiqil anfus, kwa tabu na mashaka ya nafsi. Hii ndiyo hali sasa. Je, mwanadamu anapomlaani mnyama, mnyama ndo mnyama, Kama huna hadhari wewe mwanadamu, ndo basi yeye ni mnyama, atafanya unyama wake aliyoumbwa nao na Mola wake. Huna ruksa ya kumlaani. Umlaani binadamu alimwachia mnyama ovyo, akaingia mpaka msikitini, akafanya uchafu msikitini. Yule aliyemwachia au akaweka milango wazi asiifunge, ndiye atakayefanywa kwamba ana makosa. Mnyama ni mnyama, ataingia kwenye konde ya mtu, shamba la watu, atakula mpaka mimea michanga michanga ndo kwanza inachipua. Anajua nini? Hakuna mahakama ya kumshtaki yeye, hakuna kitabu ambacho kimeshuka kumsemesha yeye, na hata kama kitabu kingeshuka, hana akili ya kusemeshwa na kitabu. Anabaki katika hali ya uhayawani wake tu, ni mnyama. Mtume alighadhibika mno kumwona mwanamke anamlaani mnyama, akamwambia haya, naiteremshwe mizigo juu yake, si unamlaani, ende zake peke yake, huku analaaniwa na huku kabeba mizigo, farumu ya mizigo. Wanyama wengine hutandikwa bakora, wanapigwa pigo baya, huku akiwa na matofali kabeba kwenye gari na kilima kikubwa hawezi kukipanda, anapewa adhaban shadidan. Kwa kuwa yule mwanadamu hajui tu maumivu anayoyapata mnyama yule, hajui tu, namuonea sana. Basi Mwenyezi Mungu amewaumba viumbe na akataka kila kiumbe apewe haki yake inayofanana na lile umbile alilopewa. Ukimlaani mnyama bure, umemwonea, umemdhulumu, unampa sifa ambayo ya kulaaniwa ambayo si yake, hana akili. Wa baadhi nnasi, na baadhi ya watu, hinama yakunu bainahu, wakati inapotokezea baina yake yeye, wa baina akhihi, na baina ya ndugu yake muislamu mwenziwe, baina akhihi almuslim, munazaatun, labda imetokezea utesi baina yao, wamegombana, wamejibizana maneno, wanagombana, na ni watu ambao wote ni Waislamu. Au mushaddatun, au imetokezea ugumu wa hali mbaya sana, wamejibizana maneno mpaka kila mmoja akawa amehamaki. Basi baadhi ya watu, fa innahu yutliqu lisanahu, hakika mtu mwingine anauachia huru ulimi wake, alaihi, juu ya nduguye Muislamu, bisabi washatmi, hauzuii, hajali kama huyu jirani yangu tumeishi miaka na miaka, sasa anauachilia ulimi wake unakwenda vyovyote unavyokwenda vile, natokana tu tena matusi yenyewe ya nguoni ya kumuadhiri, na wanawe wanamsikia mzee wao anavyotukanwa, anavyoadhiriwa, na watu wamezongea. Tabia ya binadamu ni kwamba pale ndio furaha ya watu inakamilika. Watu wamezongea kumwona mtu anatukanwa, kumwona mtu anaadhiriwa. Lilasafi shadidi, ni katika masikitiko ambayo makubwa mno kuona binadamu wanafurahia idhara ya mwenzi wao, anatukanwa, anamsukumia makombora ya matusi makubwa ya nguoni, wataayiri, na kumwaibisha mbele za watu, waramihi, na kumvurumishia sifa za matusi za uongo katika mambo ambayo bima laisa fihi, huyo anaoambiwa hanayo kabisa. Atapelekewa matusi aambiwe kahaba mmoja we, kwa mfano, malaya mkubwa we, kwa mfano, ilhali ya kuwa msemaji amehamaki tu, anauachia ulimi uende ndavyo. Sasa wale wapita njia waliozongea wanafahamu kwamba huyu anavyoambiwa pengine ni kweli, kisha adhirika, ameshatoka kwenye thamani ya watu. Mwenyezi Mungu hilo halikubali, haliachilii kabisa kosa hilo kwa mja wake kuadhiriwa hivyo. Anapelekewa maneno ambayo hanayo, min qabihil khisali, katika vitendo vibaya vibaya ananasabishiwa hali ya kuwa hanavyo, lakini katika ugomvi tena mtu hachagui la kulisema. Ndo Waswahili wakasema akutukanae Hakuchagulii tusi. Anayekusudia kukutukana tena huwa hachagui tusi hili linamstahikia huyu au tusi hili kubwa zaidi nitafute jingine, hachagui, anasukuma tu. Wala yadri hadha almiskinu, na wala haelewi masikini huyu mtukanaji, innama yajni, hakika yeye anavuna, ala nafsihi, juu ya nafsi yake, wayuhmiluha, na anaibebesha nafsi yake hiyo, auzara ma yaqulu, mizigo ya maneno anayoyatamka. Hana habari mwanadamu kwamba kuna makosa mazito ya kutumia ulimi wake, anaubebesha ulimi wake, anaibebesha nafsi yake mzigo mkubwa wa yale ambayo anayasema. Atakuja juta na atashangaa, kwani kafanya nini hata akapewa mzigo wa madhambi mkubwa namna kama hiyo? Kwani kafanya nini? Akijikumbuka ameswali sana, akijikumbuka ameshahiji, akijikumbuka amefunga sana, akijikumbuka ametoa sadaka sana, atakwenda kukuta kuna mzigo mkubwa sana wa madhambi. Ni kosa la ulimi wake tu. Wallahu ta'ala, na Mwenyezi Mungu mtukufu, qad amara, amemwamrisha, man wujiha ilaihi, yoyote yule ambaye ameelekezewa kwake yeye, shay'un, lolote lile, minashataimi, katika matusi, wasibabi, na maneno mabaya. Matusi hayo kama itakuwa ya nguoni, atukanwa yeye au atukanwa mzee wake. Mwenyezi Mungu ameitoa amri, wal amru yaktadhi alwujub, na amri na hukumu jambo la wajibu. Kaamrisha nini Mwenyezi Mungu kwa anaotukanwa, anaoambiwa maneno mabaya mabaya? Katoa amri an yadfaa dhalika, apindue maneno mabaya anoambiwa, bilkalami alhasani, yeye alipe maneno mazuri, asikubali kabisa kurejesha maneno mabaya, asikubali kabisa. Hatusemi hapa unyonge huu iwe mtu hata wakati dini yake inadhalilishwa, dini yake inashambuliwa, inatukanwa, hapo ni pahala pengine. Masala ya dini hapachezelewi. Mtume wa Mungu kaambiwa jahidil kuffara, shindana na makafiri, pigana nao, walmunafiqina, na wanafik, waghludha alaihim, tena uwe mkali sana juu yao, uwe mgumu. Na akaambiwa katika kutumia ulimi, waqul lahum fi anfusihim qawlan baligha, unaposema nao makafiri katika vita vya kutumia ulimi, sema nao maneno ya kuwachoma. Katika masala ya dini, masala mengine kabisa, lazima ureact kuonesha kwamba uko mkali sana katika dini. Lakini katika mashambulizi binafsi, anakutukana mtu, usilipe mashambulizi kama yale. Wewe pindua, badili yake lete maneno mazuri. Ni pigo kubwa, utampiga mtu alikuwa fidhuli, utamuumiza sana. We hujui, kwa wakati ule utajiona kama mnyonge, kama umedhalilishwa, kama haielekei, na shetani anakuchochea kwamba usikubali, rejesha maneno kuliko yale. Qala taala, dalili ya hayo amri hiyo, Mwenyezi Mungu amesema idfa, pindua Muislamu, au lipa. Idfa billati hiya ahsanu sayyi'a, pindua kwa yale ambayo ni mazuri kutokana na maovu ambayo unatajiwa, unaambiwa, unatukanwa, wewe pindua kwa kulipa mazuri. Na akasema tena katika aya nyingine, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, na wala hayawezi kulingana yakawa sawa mazuri na mabaya. Idfa, wewe pindua, billati hiya ahsan, kwa yale maneno ambayo ni mazuri kutokana na mabaya yaliyotupwa kwako wewe. Ahadi ya Mwenyezi Mungu, kama utaweza kufanya hivyo, ahadi ya Mwenyezi Mungu anaahidi, Fa idha alladhi, tahamaki yule ambaye bainaka wa bainahu adawa, baina yako wewe na yeye kuna uadui mkubwa wa kutokusemeshana, wa kutokuzikana. Ahadi ya Mwenyezi Mungu, kama utapindua maneno mazuri uyapeleke kwa mabaya uliotamkiwa wewe, Mwenyezi Mungu anasema kaannahu waliyun hamim, utamshtukia ghafla amekuwa kama ni jamaa wa kukufia uchungu, jamaa wa damu ambaye mnarithiana kinasabu. Lakini Mwenyezi Mungu akasema wama yulaqaha, hawezi kuyapata hayo illa alladhina sabaru, isipokuwa wale wenye kusubiri sana. Jambo zito sana hilo. Wama yulaqaha, na wala hawawezi kukutana na hayo illa isipokuwa dhu hadhin adhim, wenye hadhi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Maana kuutumia ulimi kuna ufundi, kuutumia ulimi kuna ucha Mungu. Si aghlab mwanadamu wa kawaida kujikontrol akauzuia ulimi wake usende katika maneno ambayo Mwenyezi Mungu hayapendi, vigumu. Mwenyezi Mungu ameahidi hivyo kwa hakika. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun hamim. Hii ni ahadi ameahidi Mwenyezi Mungu. Tizama namna gani Mwenyezi Mungu anavyotaka mja wake awe na dasturi gani ya kutumia ulimi wake. Ulimi kumbe ni katika ibada kubwa miongoni mwa ibada kubwa, na ndiyo maana mjumbe wa Mwenyezi Mungu dua yake kubwa ilikuwa Allahumma inni as'aluka lisanan dhakira, Mola wangu na kuomba unipe ulimi wenye kukutaja wewe. Ulimi Mwenyezi Mungu anataka utumike katika sifa nzuri kama kumtaja Mungu, kusoma Qur'ani, kutoa mawaidha, kuamrisha mema, kukataza mabaya. Hizi ni katika kazi tukufu za ulimi, vinginevyo usende ulimi kabisa. Ayuha alikhwatu almu'minun, enyi ndugu waumini, hii ni sehemu ya saba katika maudhui afati lisani, tahadhari ya Muislamu kuichukuliwa na yeye juu ya makosa ya ulimi. Insha Allahu taala, na sehemu ya 8 itafuatia hivi karibuni. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Allahumma inna nas'aluka wa natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a, rabbi faj'alha sa'ata al-ijaba, an tansura al-islam wa tu'izza al-muslimin. Allahumma unsur al-islam wa a'izz al-muslimin. Allahumma a'li bifadlika kalimati al-haqqi wad-din. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhlifu al-mi'ad. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada, wa hayyi lana min amrina rashada, wa hayyi lana min amrina rashada birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aslih dhata bainina وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيتك، واقسم لنا من طاعتك ما تبلغنا به جنتك، واقسم لنا من اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا، لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو Tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wa astawdi'ukum Allah alladhi la tadhi'u wada'i'uhu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.